Kiacha juma lililopita juzi, Young Africans wametambulisha uzi wao na kujua wewe ni shabiki wa Simba. Unatoa credit ya aina gani kwenye ubunifu ambao umefanyika? Jezi ya kwanza mlisema ina watu, jezi ya pili ina majengo.
Unajua wanacheka, unajua kwa sababu gani anacheka? Yanga wanachokifanya mimi naweza nikasema ni kizuri upande wao, unaelewa, kwa sababu wanasema kitu kibaya kwa mwenzio, yani wewe unachokiona kwa mwenzio kinakuwa kibaya, lakini kwako, kwa wao wenyewe asilimia nyingi ni kizuri. Kwa wanasema kwako wewe unamuona mtoto, yani wewe ukikaa naye unamuona mtoto mzuri, lakini watu wakimuona wanasema yule mtoto ni chizi, unaelewa, lakini wewe ni mwanao, au sio? Mimi naweza nikasema kitu kimoja kimpira kabisa, unaelewa, mimi siwezi kuongelea kiushabiki sana. Zile ni jezi za Yanga. Tukisema ubora wa material, mimi sijui material yao, sijaishika ile jezi bado, ubora sijui, lakini nalia na kiwango cha huyu graphic designer unayemtumia. Unaelewa? Huyu mimi nina mashaka naye sana. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Unaelewa? Mimi kwenye upande wangu, sawa? Mimi nimefanya kazi kwenye hivi vituo vya waandishi, unaelewa? Kwenye hao graphic design na wajua vizuri sana. Kwa hiyo nina mashaka kidogo na hao watu wanaochanganya rangi zile mbili, yani ile njano na kijani, nina mashaka sana.
Kwa nini?
Ubunifu unaweza kawa umeisha, kwa hiyo wakatumia ujanja ujanja kuwashawishi Yanga tufanye hiki kionekane bora. Unajua kazi ya graphic ni ubunifu mkubwa sana. Mimi na washikaji zangu ma graphic, yani wanangu si mchezo, unaelewa? Kwa hiyo ile material ikiisha kichwani, unaanza kumshawishi yule mwenye ile bidhaa yake kwamba nataka nikufanyie hivi, unaonaje? Kwamba wewe sio kwamba vipi kitu bora, wewe material umeishiwa. Kwa mimi na mashaka na graphic designer wa Yanga kwamba kawadanganya Yanga kuambia bwana tuweke historia kwenye jezi. Mimi nataka niwaambie Yanga, hakuna timu duniani inaweka historia kwenye mavazi. Yaani kwenye mavazi kama jezi, yani ukaweka sijui hapa nimeweka Engineer Hersi, hapa nimeweka sijui timu ya Yanga hii historia fulani, hapa sijui kwenye nini mabaka mabaka kwenye jezi kote ukaichafua jezi, no. Unaelewa? Tumeona jezi, angalia jezi za Man U alizotambulisha, angalia Manchester City, unaelewa? Ni jezi ambazo hazina milolongo mingi, lakini ukienda ukitaka historia ya Manchester City unaipata. Unaelewa? Ukienda Etihad watakuonyesha historia yao.
Historia unazungumzia ni ipi kwenye jezi Nyame?
Historia nayozungumza mimi, Yanga wametuambia kwamba kupitia na, si ndo designer wao wanatuambia kwamba kwenye jezi zao kuna historia kwamba ile jezi moja ile kuna magorofa magorofa sijui. Nimeona mle kuna jamaa wangu mmoja ameniambia bwana, amenionyesha sio ameniambia. Nimeona hadi ile pale lile jalala la Vingunguti wanakomwagia mwagia ile matakataka. Nimeliona lipo. Serious. Serious, yani ile jezi kama ipo. Kuna sikiliza, kwenye jezi kitu ambacho mimi nilichokuta, kuna jalala, kuna machinjio ya Vingunguti ipo pale. Unaelewa? Kuna ile dampu ile ya pale Vingunguti iko pale. Unaelewa? Kwenye mle nimeona ule mji mmoja unaitwa kwa nyoka kule kwetu Mbagala kuna mji unaitwa kwa nyoka. Nimeona mle. Kwa hiyo unaona ni jezi ambayo imejaa vitu vingi sana. Hapo havina mantiki kiukweli, havina mantiki.
Ni jezi ipi kati ya zile tatu ambayo kidogo kwako unaipa credit?
Yes, swali nzuri sana. Jezi ambayo kwangu mimi kwa Yanga kiukweli, afu iko nje kabisa ya slogan yao, iko nje kabisa ile ya ile logo yao, jezi nyeusi. Kiukweli ni jezi nzuri. Lakini jezi nzuri hata mashabiki wenyewe wa Yanga. Mimi na washikaji zangu wa Yanga wameenda kununua jezi nyeusi mpaka nikawauliza kwa nini, wakamwambia zile zingine hamna jezi pale, wametudanganya. Jezi nyeusi nzuri, lakini ni jezi ambayo mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, ile nyeusi sio jezi ambayo iliyokuwa kwenye logo yao ya Yanga. Ile ni jezi ambayo tunasema ni jezi ambayo ukiwa na jezi unakuwa kwenye logo unakuwa na rangi mbili, sio? Kwa Yanga wana njano na kijani. Kwa hiyo CAF au FIFA wanahitaji uwe na jezi ambayo nomo isiyoingiliana. Kwa hiyo Yanga wao wamechagua rangi nyeusi. Ni rangi ambayo haipo kwenye logo yao, haipo. Kwa hiyo ni jezi ambayo yenyewe inajitenga. Unaelewa? Ni jezi nyeusi kwa kweli ni nzuri, kala nzuri, ule mbunifu naye muonekano kaweka vizuri sana.
Sawa, tukiachana na ile jezi ya majengo, kuna ile jezi ambayo ina kama utando wa buibui.
Nimeipenda. Ile wamekopi kutoka timu moja inaitwa Manchester City. Lakini hata Manchester City ukichukua jezi ya Manchester City, ukichukua jezi ya Yanga ni vitu viwili, unaona picha tofauti, haziendani. Kwa sababu gani haziendani? Manchester City wametumia tunasema miale. Unaelewa? Ni muonekano wa miale ambao tunasema ni muingiliano wa nini, wanasayansi wanajua. Kuna miale fulani inatokeza, ndio Manchester City wameiweka mle kwamba mtetemo kitu cha hatari. Unaelewa? Lakini Yanga wametuwekea ile ni buibui, sijui ni kamba zile uzi za buibui, alafu wametudanganya kwamba hii ni nini wanasema ni wanasema ni hizi nini ni hizi za wanachama nini ndio wanasema ni matawi ya wanachama.
Matawi.
Ni uongo. Kwa sababu kama matawi ya wanachama wanataka waweke kwenye jezi, nafikiri mbunifu labda alikosea. Angeandika tu ili tawi la Mbagala, ili tawi la Chamazi, ili tawi yeye angeandika, unaelewa?
Lakini sasa kuna majengo.
Angesema tu pale ili tawi la Chamazi, ili tawi la Mbagala, ili tawi kuu la Kariakoo, ili yani angeliandika tu kwa majina kwa herufi ndogo tungemuelewa. Lakini kwa ile buibui iliyopita pale unatuambia ni matawi, unatuongopea. Yani sikufichi, mimi kuna ndugu yangu anatoka Kiovu Mbeya huko, anakuja hapa mjini. Kwa hiyo nilichomwambia nikamwambia Ukifika mjini na matatizo kidogo, simu yangu ina shida. Ukifika mjini sawa, kama sipatikani kwenye simu, chukua jezi ya Yanga. Kwa hiyo utapata ramani nzima mpaka kwetu imefika Kijichi, kwa ramani iko pale Kiwarudi.
Tutegemee jezi aina gani bwana kutoka Msimbazi?
Kingine kabla sijamaliza, nataka niwapongeze Azam. Nataka niwapongeze sana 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 Azam. Sijui Simba watakuja na jezi aina gani, lakini kama jezi itakuwa ya Simba imedolola, namuona Azam ameenda kuua kwenye jezi.
Kwenye mauzo au uzuri?
Yani kaua kwenye, yani kwa muonekano, yani kwa muonekano wa zile jezi, yule designer wao aliyomtumia kwa kweli kawapa kitu fantastic, yani kawapa kitu beta zaidi, yani jezi nzuri sana kwa muonekano.
Lakini Nyami, kibiashara kinachofanya vizuri sokoni ndio kizuri hata kwa muonekano.
Unajua nikwambie kitu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kibiashara Yanga na Simba huwa wanunuliani jezi. Lakini Azam ana advantage kubwa sana kwa sababu mashabiki wa Yanga na Simba pia wananunua jezi zake. Unaona advantage aliyokuwa nayo yeye, lakini Yanga na Simba wanunuliani jezi. Yaani mimi siwezi kwenda kununua jezi za Yanga. Unaelewa, hata ziwe nzuri vipi. Na Yanga vile vile hawezi kuja kununua jezi zangu hata ziwe nzuri vipi. Unanielewa kitu kama hicho? Kwa hiyo
Lakini mbunifu aliopita mara ya kwanza, mashabiki wengi wa Simba walisema amefanya vizuri. Huyu mmekataa.
ndo tunategemea
Unategemea kuvunja rekodi aliyoiweka Mwananchi?
yani tunategemea msimu huu. Sawa, mimi sikufichi. Mimi ujue kwenye ubora wa vitu kwa muonekano huwa nachunguza sana ma quality ya ma designer wanavyo design. Jezi iliyopita msimu uliopita Yanga walibolonga, sawa? Msimu pia wamebolonga. Unaelewa? Simba msimu uliopita tumefanya vizuri kwenye jezi. Nataka nione msimu huu. Sawa, designer wetu atapangilia rangi zetu nyekundu na nyeupe kiminajili ipi? Yaani kwamba tuone jezi zetu kwenye ubora, kwenye quality ile inayofaa. Unaelewa?
Nyami, kwa kumalizia bwana, mzungumzie kidogo tu Feisal Salum, lakini vile mzungumzie Mzamiru Yassin, ile pacha yao pale kati.
Unajua nikwambie kitu, Feisal Salum ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri. Nachopata mashaka kwake ni kitu kimoja. Feisal Salum Feitoto, unaelewa? Kwa sasa hivi anahitajika atoke Tanzania akacheze nje. Yaani mimi kilio changu kwake, sijui mara ngapi naulizwa na waandishi wa habari. Feisal Salum tumeshamchoka kwetu, ameshatuonyesha top level ya kiwango chake. Tunahitaji Yanga wamuuze Feitoto tumuone anacheza nje. Huu ndo muda wa Feitoto wa kuonyesha kiwango chake akiwa nje ya Tanzania. Hapa kwetu sisi Feisal Salum ameshafika hapa. Unaelewa? Yaani tumeshamshiba, tumeshajua. Yaani Feisal Salum ukimchukua hata ukimuingiza kwenye dimbwi la maji atacheza mpira mzuri. Kwa sababu ameshafika kwenye kile kiwango chake. Na hii miaka yake 32, 33, sio 20 ngapi wanasema 27, 28. Ndio miaka hii inabidi acheze mpira, wamwachie. Unaelewa? Wasimnganganie yule mtoto. Yaani wafanye jitihada, hata wakala wake kama ananisikia, afanye jitihada yule mtoto tumuone anacheza nje. Sasa hivi Feisal Salum ana energy kabisa, unamuona ile energy ya Mbappe. Unamwona yule Mbappe alivyo, ndio Feisal sasa hivi alipo. Unaelewa? Yaani ana energy, unamuona yuko vizuri, lakini kitu kimoja tu naona ana tumbo kama langu. Hiyo ndo shida kwamba inabidi apunguze. Kwa sababu ukimwangalia Mbappe ana mwili mkubwa, lakini ukiangalia tumbo unaona kabisa la mazoezi. Sasa naona ana tumbo kama langu. Kwa hiyo kidogo inakuwa shida kwake. Afanye mazoezi.
Vipi kwa Mzamiru?
Mzamiru kiungo punda. Yaani Mzamiru ni mtu ambaye ni mtu bora siku zote. Akiwa Simba, akiwa kokote mpachike. Ndio maana amepewa jina la kiungo punda kwamba yeye ni mzuri wakati wote, anakupa kile kitu ambacho kinachohitajika, anakaba, unaelewa, anaachia nafasi, unaelewa. Kwa hiyo yeye ni mzuri muda wote, yuko vizuri. Kwa hiyo kwake tunachomuombea kwamba injury zimpitie mbali, azidi kuonyesha kiwango chake. Pia huku Simba pia namshauri, kuna timu pia inamhitaji, nimepata tetesi. Kwa hiyo nafikiri msimu unaokuja tunaweza tukamuuza Mzamiru.